Anaitwa ELLY DA BWAY, na kama kawaida hapa tunacheza draft letu huku mastori mengi yanakuwa yanaenda hivi. Naamini kabisa kuna vitu kibao wataka kuvisikia, wataka kuviona. Sasa twende sawa hivi. Elly, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa mzee, ni aje?
Fresh sana mwanangu. Sasa draft vipi, unaliweza?
Baba, mi ndo mwenyewe wa hii mambo mzee.
Sawa, hebu twende na mahesabu yetu hapa. Lakini before all in all, wewe ni mmoja kati ya maproducer ambao wana produce lakini pia wanafanya mziki.
Yep.
Okay? Na inasemekana kwamba kukutana na producer ambaye pia mwenyewe anaimba mara nyingi huwa anajipendelea sana kwenye midundo yake. Wewe kwako ikoje?
Hii kawaida kabisa kwa sababu unajua ukishaingia kwenye game tayari unakuwa umeingia kwenye mashindano, au sio? So lazima ufanye kitu kizuri hata pale unapokuwa unamfanyia msanii mwingine unatakiwa uangalie na yeye yupo kwenye mashindano ambayo wewe tayari umeshaingia. Kwa hiyo kujipendelea ni jambo la kawaida. Alafu unajua kwa mimi kama producer, so huwa nachukua muda mwingi sana kufanya kazi yangu. That's why inakuwa inaonekana kama najipendelea. Ni tofauti na msanii labda akija kufanya kazi pale. Kwa hiyo kitu kinachokuwa kinaonekana ni kwamba anakuwa na uharaka wa kuhitaji ile kazi. Ushanielewa? So ndio maana inakuja haupati muda yani mwingi wa kutosha wa kuweza kufanya ile kazi kwa kuirudia na nini. Unajua, that's why inaonekana kama wewe ndio unajipendelea zaidi.
Inasemekana kwamba wasanii wengi ambao wapo kwenye game hii hapa bwana ni wagumu sana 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 kulipa production.
Ah, see, hilo ni jambo la kawaida. Yaani kwetu imeshakuwa kama kawaida. Tuendelee. Ah, hiyo imekuwa ni jambo la kawaida kwa sababu gani unajua? Ah, ndio maana unaona hata sasa hivi maproducer wengi wameingia kwenye game. Sababu wasanii kiukweli wanazingua sana kwenye upande wa malipo. Wengi wanajua wanatumia nafasi zao walizonazo kwamba ionekane kabisa kwamba labda ELLY DA BWAY anajua sana, ushanielewa? So kama mimi najua sana, it means kwamba watakimbilia kwangu, watahamia kwangu. Na wakija kuhamia kwangu, unajua kitu ambacho watakuwa wanakifanya wao ni kwamba kutumia ile nafasi ya ustar walionao, ushaelewa?
Okay.
Kwamba okay, mimi ni star, so ELLY DA BWAY anajua. Mimi anapokuja kwangu anakuja na gia ile kwamba bwana, lazima nikutoe. Au sio? Sio kwamba kutoana, lazima nikutoe. Yaani yeye kwamba anajua kabisa akifanya kazi na mimi basi mimi ndo nakuwa nimeweza kutoka. So wanatumia gia hiyo sana kuliko kutoa pesa ili mtu aweze kufanya kazi na kazi iweze kuwa nzuri. That's why unakuta hata maproducer unakuta wanaishi yani wanakuwa wana hali duni, hawana mafanikio yale ambayo watu wanategemea, watu wanafikiria kutokana na jina lililoko mtaani na ukikutana na producer mwenyewe unakuta kuna utofauti. Why? Kwa nini iko hivyo? Ni kwa sababu wasanii hawalipi vizuri. Yeah.
Kiukweli kabisa, hebu nataka uniambie msanii gani ambaye ashawahi kulipa mtonyo, yani ukasema da, hii kweli mwanangu mtonyo kweli, kazi yangu naofanya ngoja nimnyoshe. Ni yako kucheza pia.
Sijai kupata msanii ambaye amenilipa hela nyingi sana zaidi ya Rama Dee.
Okay.
Yani tokea nimeanza kufanya kazi na Rama Dee na wasanii wengine wote ambao nimefanya nao, Rama Dee ndo ananilipa pesa nyingi sana. Alikuwa anatoa hela nyingi sana, ananilipa hadi hela ya kuzima simu. Unajua ile pesa ya kuzima simu, yani kwamba amefika studio sasa, mwanangu nataka tupige session. Kuna mtu anakudai, kuna mtu yani unajua anauliza maswali fulani hivi ambayo yatakufanya yani usiwe na stress, usifikirie jambo lingine zaidi ya kile kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo okay, kama unadaiwa basi zima simu, mimi nakupa 100,000, au zima simu, mimi nakupa kiasi fulani. So ile inakufanya hata wewe mwenyewe kwamba okay, unajua unakuwa na uhakika kwanza wa kula, una uhakika wa yale madeni madogo madogo unayaclear na nini. Kwa hiyo unajikuta una concentrate na ile kazi, that's why inatoka poa.
Na ndio maana kwamba kazi za Rama Dee kama unakuwa unamnyooshea sana, kumbe kwa sababu mtonyo wake unakuwa kama upo extra hivi. Lakini all in all, kabla hujaenda kwenye vitu vingine zaidi na zaidi na zaidi, kuna siku ushawahi kufikiria kumfanyia Rama Dee kazi bure yani?
Yeah, nishafanya naye pia free, lakini yani free wake yani haikuwa ile yani kwamba yeye akaichukulia ile kwamba ni free, ila mimi niliichukulia ni free kwa sababu mimi ndo nilitengeneza beat, so nikampatia, nikamwambia bro, hii beat kali sana. Akaniambia ah, okay, poa poa, ngoja niichukue hapo nikaifanyie kitu. Mimi nilikuwa nimeitoa for free yani kabisa. Yeye alivyokuja akawa anataka kunilipa, lakini nilimwambia bro, hiyo ni free yani hiyo ni free kabisa na
Chezi chezi mzee.
tunaendelea mzee, lakini unajua limeshaisha.
Najua chezi lakini na hawezi kuisha hivi. Eh?
Okay, kwa hiyo yeye akujua kama ni free, lakini mimi nilikuja kumwambia bro, hii nimekupatia kabisa, hii ni ya kwako. Kwa hiyo Nishawahi kufanya hivyo kwake, kwa Rama Dee.
Okay, ngoma gani ambayo ushawahi kufanya ya Rama Dee ambayo wewe unaikubali kinoma noma hadi leo, yani ukisikizaga unasema da, hii kweli noma?
Naikubali sana na Kama Uwezi kwa sababu ndo ngoma ambayo iliniweza kunifikisha mimi mjini. Ni ngoma ambayo watu wengi waliweza kunijua pale, na nilifanya ile ngoma wakati nilikuwa katika hali fulani hivi, so ilinibadilishia maisha. Yani unajua nilikuwa sina hela ya kupanga, lakini ile ngoma ilinipa hela ya kupanga ujue.
Da.
Ya, kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ambayo unaikubali leo, kesho na yani hata kesho kutwa, yani ngoma fulani hivi.
Bwana, all in all, kwa wewe ambao unaendelea kucheki na sisi ndani ya VMix ChannelTen, cha kufanya tu ni kuendelea kuwa pamoja na sisi. Boy Sela pia anaendelea kufanya ya kwake. Shout out to my boy. Najua tu utaenjoy tu kwa kipindi hichi hapa. Sikirudi tuendelea kupiga mastori mengi, lakini hapa kama nishafungwa hivi hadi sasa hivi yani, lakini bado mchezo unaendelea, tutacheza lingine kama kawaida.